Mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Kibabu Msese, mkazi wa kitongoji cha NMC wilayani Karatu mkoani Arusha, aliyekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za wizi amefariki na ndugu zake wamekuja juu na kugoma kuuzika mwili wa ndugu yao huyo mpaka watakapopata usahihi wa taarifa ya sababu ya kifo cha ndugu yao huyo.
Mimi naitwa Petro David Msese, ndio msemaji wa familia na ni kaka wa marehemu pia. Sisi tulichokuwa tunakiomba ni haki itendeke. Hatuwezi kuzika huu mwili mpaka tujue haki imetendeka. Tujue mdogo wetu alichukuliwa hapa, alikwenda wapi na kilichomkuta huko, kwa sababu sisi hatujui chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo swala hilo tunaomba serikali tusaidie kwa hilo. Ilikuwa ni juzi tarehe 31. Viongozi wameshafanya juhudi za kuonana nao kwa mkuu wa wilaya, wameshaenda, lakini hakuna jibu lolote mpaka sasa hivi ambalo linaridhisha. Hatujapata jibu lolote ambalo linaweza likatufanya tukaendelea na hizo taratibu nyingine. Ni kweli alichukuliwa na polisi kwa sababu walikuja kumchukua, wakaja naye mpaka nyumbani na wakaondoka naye pia mbele ya mke wake na watu wengine pia walikuwepo. Kwa mujibu wa ambao walikuwepo, kwa sababu mimi naishi kidogo Dar es Salaam, nilifanya kupewa taarifa, walitupigia simu wakatuambia kwamba bwana mdogo wetu amechukuliwa na polisi, ameenda kuhojiwa. Kwa hiyo wakasema walienda kumwangalia, wakaambiwa warudi baadaye mchana. Mchana walivyorudi wakaambiwa ndugu yenu ameugua ghafla, tumempeleka hospitali. Kwa hiyo ndio hapo alikuwa haongei, hawezi kusema chochote mpaka umauti ulipomfika.
Mwili wake mlivyoangalia ulikuwa na hali gani?
Una majeraha, ule mwili una majeraha, unaonekana kwenye kucha, kucha zimeng'olewa, shingo inaonekana imeumia, shingo imevunjwa. Sisi tunachoomba ni haki itendeke, walioshiriki kwenye hili hatua kali zichukuliwe. Ijulikane kabisa kwamba ndugu yetu tatizo lililomkuta ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujapata chochote kuhusiana na hilo.
Naitwa Catherine Jeremia. Hao watu walikuja, nilikuwa namlaza mtoto. Mara gari nilikuwa namsubiria mume wangu, mtoto huyu alikuwa anaumwa. Tukaongea anaenda kuchukua nini pikipiki. Aje tufuate nimpeleke mtoto wangu hospitalini. Mara gari hiyo hapo. Wakaja hapo. Nikauliza vipi? Akaniambia usiwe na haraka, utajua kwamba shida nini. Dakika wakampigia mwenyekiti simu. Mwenyekiti akasema yuko mbali. Wakamtuma nanili askari. Akamwambia nyumba balozi iko wapi? Iko hapo. Akaenda kumchukua balozi na jirani. Wakaingia ndani. Tafuta hicho anachokitaka, umetafuta akakosa. Nikamwambia kwani shida nini? Mimi nikamwambia mwezi mkaingia, akasema kama unataka ushahidi kabisa, ngoja tuingie na balozi ndani. Wakapekua wakakosa anachokitaka. Wakapanda juu ya dari, wakakosa. Wakaingia vyumba vyote, jikoni, chooni, wakakosa. Haya, wakakaa hapo, wengine wakakaa hapo kwenye kochi, wakajadiliana. Akaniambia tupe risiti ya nini? Ya sabufa, TV, sofa na simu. Nikatafuta risiti ya sabufa na TV na ya simu, nikapata. Sasa zingine nikamwambia jamani, nimekosa. Kama nyie mlivyovuruga hivi kweli nyie mnaniambia nitafute na niko na mtoto, nitaweza kupata? Akaniambia hapana, tunakupa muda kidogo, tafuta. Kutafuta nikakosa. Akaniambia basi sisi tunabeba hizi vitu, utakuja kufuata kule juu, alafu ndipo ujue kwamba shida nini. Tukakaa, nikapigia shemeji yangu 1 2 3, bwana wako ameniambia upande kule juu. Akaniambia sawa. Jioni nikapanda, nikapeleka chakula. Peleka chakula, nikaingia ndani, nikamwambia nimekuja kumletea mume wangu chakula. Nikamponja chakula, nikaonja. Wakaita Kiba Msese. Akaitika, itika ilikuwa sio. Akaniambia basi nenda, utaongea naye kesho. Nikamwambia shemeji yangu, mbona mtu mbona sio ameitwa, lakini mbona hapana. Aliondoka alikuwa mzima, anatembea. Vipi? Akaniambia ngoja basi mimi nikipeleka chakula cha usiku nitaenda kumwangalia. Ndipo tukaongea na shemeji yangu tukamalizana hiyo. Mimi jioni nikampeleka mtoto wangu hospitalini. Kesho yake mtoto wangu akazidiwa, nikamwambia mama nisaidie kupeleka chai.
Sitaanza kupita hiyo pikipiki, sitaanza kupita. Mama akapeleka chai. Kupeleka chai mama akaruhusiwa kukatazwa. Nikamwambia sasa mama, chakula kinapelekwa, chakula kinapokelewa, kinapelekwa kwa nani? Mbona huyu mtu hatumuoni? Kwanza hapo alipokuwa anatoka akaambiwa aga familia yako kwa mara ya mwisho. Nikamwambia Kiba, shida nini? Akaniambia mimi sijui. Akaniambia dada, usiwe na haraka, utakuja kujua kitu huko juu. Baadaye ukileta hizo risiti za TV na sabufa. Ndio hivyo.
Kwa majina naitwa Elia Masa, ni nafanya kazi hapa NMC. Tukio hili mimi hasa taarifa nimezipata jana asubuhi. Sasa ndipo tulipokuja hapa tukakuta kuna taharuki kubwa. Tukajaribu kutafuta ufumbuzi, tukampigia mwenyekiti wa chama wilaya ili aje angalau tuweze kujua nini kinaendelea, lakini hakuweza kufika. Lakini baadaye kwa sababu tukio linafahamika mazingira yake, watu wakawa wamepata hasira, tukaenda mpaka ofisi ya chama kwa ajili ya kuona nini kinaweza kuendelea. Tumefika pale, basi uongozi wa chama ukatuita, tukakaa nao na baadaye tukaongozana na mwenyekiti wetu wa chama wilaya mpaka kwa mkuu wa wilaya, tukajaribu kuzungumza vile itakuwa. Lakini cha ajabu sana tulipofika pale kwa DC, kamati ya ulinzi na usalama ilikuja, nikiwa namaanisha mkuu wa jeshi la polisi na ule ujumbe wake. Badala yake walichotuambia ni kwamba mkuu wa wilaya angekuja kwenye eneo hili la tukio ili aweze kuzungumza na wananchi kwamba tukio limekaaje na namna gani wanaweza kusolve. Lakini wakatuambia tuondoke pale, tumepanda gari tukitegemea kwamba atakuja nyuma yetu. Hakuweza kufika mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo hatuelewi kinachoendelea mpaka hivi sasa kwamba tunafanya nini. Kwa hivyo tukio limekaa kama unavyoliona mwandishi. Asante.
Sawa, unamfahamuje marehemu?
Marehemu hasa ni jirani. Ni jirani kwa sababu mimi niko nyumba tu ya tatu hapo. Yaani hata mtu ukiita kwa hapo naweza kusikia nikiwa hapo home. Nimejaribu kufanya utafiti hata kwa majirani wengine. Hakuna sifa za hilo linalosemwa, kwa sababu tunafahamu kama jamii kwamba mtu akiwa na tabia za aina fulani, jamii zinakuwa zinaelewa, hasa majirani. Lakini kijana huyu hatujapata sifa hizo hasa zinazozungumzwa kwamba za wizi na vitu kama hivyo. Kwa sababu ni mtu anajitegemea, anafanya kazi zake vizuri kabisa, na ni kijana ambao amezaliwa hapa, sio mgeni kufika hapa, ni watu ambao wamekulia hapa na watu wote wanamfahamu. Na jana nilijaribu kuzungumza hata na majirani wachache wakati tukiwa hapa jioni, walijaribu kunieleza kwamba hawana taarifa za awali kwamba aliwahi kuiba kwa mtu yeyote eneo hili na wala hapana mtu anayemlalamikia. Kwa hiyo hili ni tukio la polisi. Lakini jambo lingine, mwandishi wa habari, viongozi wa jeshi la polisi hawajabisha kwamba mtu huyu tatizo limempata kwao. Na hata hivyo mkuu wa jeshi la polisi alituambia kwamba kwa kuwa jambo limetokea kwao, sasa liko kwenye ngazi ya mkoa, kwa maana ya jeshi la polisi mkoa. Hata hivyo tunasubiri kwamba baadaye mchana mtu mmojawapo wa familia aweze kwenda pale hospitali ya Muhimbili tayari kwa ajili ya kufanya hospitali ya Arusha hiyo ya mkoa Mount Meru, kwa ajili ya kijana yule kupimwa. Lakini sasa hiyo sisi wale wajumbe ambao tulienda pamoja na mwenyekiti wetu wa chama tulikuwa tuko kinyume na mkuu wa wilaya kwa ajili ya hivyo vipimo vinavyotakiwa kufanyika, kwa sababu kama mtu alichukuliwa akiwa mzima, akiwa anatembea, leo tukaambiwa tukampime, hivi tunataka kupata uhakika gani? Kwa hiyo hicho pia kilituletea shida. Hata hivyo mpaka sasa hatuelewi nini kitafanyika, lakini tunaomba serikali iangalie jambo hili, kwa sababu tunaamini ya kwamba mwananchi anapoenda polisi ni mahali pa usalama, sio mahali pa kuumizwa. Kwa hiyo tunasikitishwa na jambo hili, na jambo hili hatulipendi kulisikia wala kuliona. Hata hivyo bado tunaendelea kuona nini tutafanya, lakini kwa kweli msimamo wetu kama kitongoji, kama familia, hatutazika kabisa huyu mtu mpaka ukweli utakapopatikana. Asante.
Siku ya tarehe 24 saa 4 ya asubuhi nilikutwa nyumbani kwangu kama balozi. Alikuja kijana akaniita, akaniambia, unajua kama wewe kama balozi, kama maeneo yako kuna uwizi? Nikamwambia sijui. Tukaondoka kwenye nyumba hiyo. Tulipofika hapo nikawakuta kuna maaskari na gari ya polisi iko hapo. Mmoja akajitambulisha yeye ni mpelelezi wa wilaya Karatu. Akasema huyu kijana ni mwizi, kuna vitu tuna mashaka viko huku ndani. Tukaingia ndani kwake, tulianza kupekua chumba chake. Wakaangalia kila mahali na kitanda wakafunua, hawakupata kitu chochote. Wakaangalia kwenye kabati, vyombo wamefunua, hakuna kitu kilichopatikana. Tulipotoka pale tukafika sebleni, kulikuwa na sofa. Wakaanza kuigeuza, kuiangalia, hawakupata kitu chochote. Tukatoka chumba nyingine, mwenyewe mhusika anayesema ni anayehusiwa kuwa ni mwizi Akaambiwa afungue mlango, mikono yake imefungwa, akafungua mlango, tukaingia kwenye hicho chumba, hatukupata kitu chochote. Tukafuata tena chumba nyingine cha tatu, hatukupata kitu chochote. Tukaingia mpaka jikoni, wakaangalia na vyombo kila mahali wameangalia, hawakupata kitu chochote. Tukatoka tukaingia kwenye bafu na choo, hawakufanikiwa kupata kitu chochote. Wakaangalia na juu ya nyumba, hawakupata kitu chochote. Baada ya hapo mmoja akasema wazunguke na huku nyuma, wakazunguka hawakupata kitu chochote. Tukarudi chumbani hapo kwa mke wake, wakaangalia kwenye ukuta, wakafungua TV na spika tatu walichukua. Walisema, wakamwambia atupe risiti. Kijana yule akamwambia mke wake atafute risiti. Sasa katika kutafuta risiti wao wamefungua zile vitu, wakasema tunavichukua, mtakuja kufuatilia mkipata risiti. Na anapoondoka pale yule kijana yuko mzima, akaambiwa aage familia yake. Wakatoka, akapanda kwenye gari akiwa mzima. Ndio hapo sasa huku mbele sijui kilichoendelea.
Katika siku ya jana kumekuwa na taarifa kuhusiana na kifo cha mtu mmoja aitwaye Kibabu Msese. Huyu ana miaka 26, ni mkazi wa Karatu na pia ni fundi gereji. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa marehemu alikamatwa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu na watu wengine wanne kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha lililotokea tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu maeneo ya usiku, maeneo ya Kibaoni pale Karatu, ambapo mwananchi mmoja ajulikanaye kwa jina la Innocent Ulotu, huyu ni mfanyabiashara wa M-Pesa, alivamiwa na kundi la majambazi na kuporwa fedha kiasi cha shilingi milioni 14,590,000, simu pamoja na mashine za uwakala wa benki. Ufuatiliaji ulianza kufanyika baada ya tukio hilo na watuhumiwa mbalimbali walikamatwa ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Wakati wa mahojiano, watuhumiwa hao walionyesha baadhi ya mali zilizoibiwa ikiwa ni pamoja na silaha iliyotumika kufanya uhalifu huo, ambapo pia watuhumiwa hao walikiri kushiriki matukio ya kihalifu ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo watuhumiwa wengine ambao wametajwa nao wanaendelea kufuatiliwa. Marehemu alikuwa ni mmoja wa watuhumiwa hao wanne watano waliokamatwa, yeye akiwa ni watano, na kwamba wakati wa mahojiano tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu hali yake ilibadilika na alipelekwa katika hospitali ya pale Karatu, lakini tarehe 25, yani kesho yake, alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, yani Mount Meru, ambapo kwa bahati mbaya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu alifariki wakati akiendelea kufanyiwa matibabu. Katika uchunguzi wa kifo chake umeanza, ambapo tunashirikisha na vyombo vingine ili kubaini chanzo cha kifo cha huyo marehemu, na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya taratibu za kiuchunguzi kwa kushirikiana pia na wataalamu pamoja na ndugu zake kama nilivyosema na vyombo vingine. Nitoe wito kwa ndugu wa marehemu kuwa watulivu wakati jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tukiendelea na uchunguzi wa kifo cha marehemu huyo. Labda nizungumzie kwenye hilo, siwezi nikasema kwamba amepigwa, lakini nasema wakati anahojiwa hali yake ilibadilika, na kwa sababu uchunguzi bado unaendelea wa mwili, naona nisiseme sana kwa sababu wataalamu, kwa maana ya kwamba wataendelea kuchunguza kifo cha marehemu ikiwa ni pamoja na wataalamu wa hospitali na kama ninavyosema na vyombo mbalimbali, lakini ndugu zake watakuwepo pia, na nimeambiwa pia taarifa nilizozipata kati ya ndugu zake wengine ni madaktari pia. Yeye kama nilivyosema, baada ya hali yake kuonekana si nzuri, tarehe 24 alifikishwa hospitalini wakati taratibu zikiwa zinaendelea. Sasa kulingana na hali yake hakuweza kufikishwa mahakamani wakati wenzake wengine wakiwa wameshafikishwa. Mpaka nachosema uchunguzi wa shauri hili unaendelea, saa hizi ni mapema sana kuweza kuzungumzia, lakini ninachosema kitu kimoja kwamba baada ya uchunguzi huo basi nitawaita tena kuona matokeo ya uchunguzi umekuwaje, ikiwa pamoja na mwili wa marehemu ambao mpaka sasa hivi bado haujafanyiwa uchunguzi, tukisubiri au ndugu zake. Kama ninavyosema uchunguzi wa awali bado unaendelea kwa maana ya kuhoji watu mbalimbali. Kwa hiyo nasema kwamba kuna watu tunahoji kuhusiana na hivyo, lakini ni pamoja na baada ya uchunguzi kufika pamoja na ndugu wa marehemu ambao walitaka wafanye, lakini wakasema tusubiri mpaka ndugu zao wanapofika. Kama nilivyosema, tuliambiwa kwamba ndugu yao wengine ni madaktari, wangependa hawepo pia. Kwa kweli hali inaendelea vizuri na nishukuru tu kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya wanaendelea kuelezea tukio lililotokea kwa maana yote mawili, kwa sababu pia kulikuwa na tukio hili la unyang'anyi ambalo limetokea lileta taharuki pia kwa maeneo ya Kibaoni pale mnaopafahamu. Kwa hiyo nako mkuu wa wilaya anajaribu kwenda na yote mawili, tukio la unyang'anyi pamoja na hili lingine, ili kuweza kuyaweka vizuri. Kama mnavyojua, Mji wetu wa Karatu ni sehemu, naweza nikasema kwa Arusha ndio sehemu ya watalii. Kwa hiyo manake pale utulivu wa eneo hilo ni muhimu, lakini pia vitendo vya unyang'anyi pale kwa kweli hatutavivumilia katika eneo hilo, kulingana na tunavyojua kwamba tunaingia katika msimu wa high season. Kwa hiyo tunataka eneo lile liwe tulivu sana katika hali zozote, pasiwe na vitendo vyote vya uhalifu au wahalifu. Kwa hivyo naweza kusema labda kwa hilo, kwa sababu liko mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Karatu, kwa hiyo kuna mengine yatakwenda zaidi kwenye ushahidi, ikiwa ni pamoja na wale wengine walioshiriki, lakini kuna watu tunawashikilia na pale kwa mjini Karatu wanafahamu na iko katika mahakama ya wilaya. Labda ningewalika pia tu waandishi pia, kwa sababu wakati mwingine mnaandika habari za kimahakama, basi na hii ni moja ya habari ambayo mnaweza pia mkaifuatilia, lakini kwa wenzetu wa mahakama. Kwa hiyo singeweza kuzungumzia sana.